Marufuku hii ya karatasi za plastiki imepokelewa vyema na baadhi ya washikadau humu nchini. Shirika la utunzi wa misitu likijitokeza vilivyo katika kusafisha mazingira katika maeneo ya msitu wa Ngong. Mkuu wa shirika hilo Emilio Mugo ametaja kuwa ni sharti wanaojihusisha katika upanzi wa miche kurudi katika mbinu za awali.
Tulikuwa tunaotesha miche kwa masanduku ya bao na ya offcuts. Hiyo ndio tunataka turudi hapo. Lakini kama vile nimesema ni ya kwamba kuna industries ambazo tayari wameanza kutengeneza makaratasi ambayo sio ya plastic, ambayo ni biodegradable.
Hata hivyo, kunayo mikakati ya kuhakikisha kwamba hakuna plastiki itakayosalia katika misitu yote nchini.
We have our patrols, and now we are going to look for our ECs, guys in charge of the different forest areas, and we're going to tell them to have patrols, especially to make sure that there's no dumping of plastics or rubbish in our forest.
Na katika kaunti ya Kajiado kuna wale ambao bado hawajatilia maanani marufuku hiyo ambayo ilianza kutekelezwa hapo jana. Yeyote atakayepatikana na hatia ya kutumia karatasi za plastiki anaweza kutozwa faini isiyopungua shilingi milioni 2 au kuzidi shilingi milioni 4 au kufungwa jela kwa muda wa miaka 4.
Sasa mwananchi wa kawaida sasa atawezaje kutoa hiyo fine na nini yake iko chini? Hata kama ni fine wapunguze.
Shirika la NEMA tayari limeweka maafisa 200 kote nchini watakaohakikisha marufuku hiyo imetekelezwa huku wakihamasisha umma. Kadhalika pia wamesisitiza kuwa maafisa wa polisi hawapaswi kuwasaidia katika kutekeleza marufuku hiyo. Kazogunga, Citizen Nipashe.